Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC umesaini mkataba wa ushirikiano na Chuo cha Mtakatifu Augustine Mwanza juu ya masuala ya haki za binadamu. Akizungumza mara baada ya kusaini makubaliano hayo, mratibu wa kitaifa mtandao huo wakili Onesmo Olengurumwa amesema lengo ni kujenga uelewa kwa wanafunzi juu ya haki za binadamu. Ameongeza kuwa wanafunzi wengi hawazijui haki za binadamu na ndio hao ambao wanakuja kuwa viongozi na wengine kuingia katika vyombo vya haki kama mahakama.
Kwa hiyo wanafunzi wengi wanamaliza vyuo hawajawahi hata kusikia neno haki za binadamu ni nini, kitu ambacho alafu huyo mtu anaweza kwenda kuwa hakimu, anaweza kwenda kuwa jaji, anaweza kwenda kuwa mtumishi, mkurugenzi wa kitengo kwa mfano haki za binadamu, anaweza kwenda kufanya maamuzi yanayohusu haki za watu, lakini yeye mwenyewe hajawahi kufundishwa hata neno haki za binadamu hajalisikia. Na ndio maana tunapata ugumu wakati mwingine hata wa kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na busara, na maadili wakati mwingine nayo yanaporomoka kutokana na kwamba watu hawana hii background ya haki za binadamu.
Pia ameishauri serikali kuanzisha somo la haki za binadamu katika mitaala ya ngazi zote za elimu nchini ili kutokomeza uvunjifu wa haki hizo. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo cha SAUT Profesa Costa Rick Mahalu ameupongeza mtandao huo kwa jitihada zake na kusema kwamba ni muda sahihi na muafaka kwa serikali kuwatengenezea uwezo wanafunzi wa ngazi ya chini kuzifahamu haki zao.
Hiyo na nimefurahi katika mtizamo wako kwamba elimu kama hii isitolewe vyuo vikuu tu, lakini ianze kabisa hata kama imekuwa kwenye preschool, vijana waanze kufahamu wao ni kina nani, mahusiano yao wao kwa wao yakoje, heshima yao ikoje, kwamba kuna huu ulazima wa kumheshimu mwenzako. Usipomheshimu mwenzako, basi umeshamvunjia pia haki zake za kuheshimiwa.
Kwa upande wa wanafunzi wa chuo hicho pia nao wamefurahishwa na ujio wa mtandao huo chuoni kwao.
Tumefurahi na tumepokea kwa mikono yote miwili kwamba hiki kitu kitakuwa ni kizuri sana, kwa sababu kama tunavyojua kwamba katika chuo chetu sisi tunafundishwa kuhusiana na haki za binadamu kuanzia certificate, diploma na hata kozi zingine.
Hivyo basi tunakwenda kuhakikisha kwamba sisi vijana ambao tumenufaika na elimu hii na ambao tutaendelea kunufaika na elimu hii, tutakuwa tukiendeleza mila na tamaduni zetu, lakini kwa kuzingatia misingi ya haki za kibinadamu.
Hii ni Watetezi TV.